Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Timu sawa eh? Timu shehe, ili iwe nzuri ni mambo manne.
Yeah.
First of all, good leadership. Na hii good leadership, ili iwe good leadership lazima iwe na forecast, iwe na good coordination, good planning na iwe na transparent and accountability. Sasa wewe angalia hivi vitu vinne, wewe mtajie kimoja unachokiona Simba kipo.
Kwa sasa ni pagumu, lakini hapo hapo chini nataka kuongezea. Mo ameanza kubadilisha kwenye upande, kwa sababu Simba ina sehemu mbili, na wanachama na kwenye bodi, ambako huku kwa Mo ni asilimia 49. Kwa wanachama ambao ndio nyie ni asilimia 51. Mo ameanza kusafisha upande wake. Upande wa wanachama hawezi kuingia kwa sababu nyie ndio mmechagua. Na mmekuwa mkiimba kwamba mumtaki Murtaza Mangungu. Mnaona sasa Mo atakapomaliza huku kwake, kuna haja ya nyie na nyie kufanya mabadiliko?
Huyu Mangungu unajua anacholaumiwa Mangungu ni kipi? Mangungu anacholaumiwa atoi taarifa. Yaani jamani, hapa timu kinachoendelea ni 1 2 3, lakini ukiangalia nguvu kubwa iko
Na unahisi kwa nini nguvu ya huku kati wenye nguvu ni nyie ndio mwenye asilimia nyingi 51?
ni katiba. Ina maana wanachama wa Simba wenyewe wakati wanapitisha ile katiba ya kwanza.
Katiba. Yes. Ndio.
Ndio maana mimi siku zote na msemo wangu, Simba inabomolewa na wanachama wa Simba. Ina maana wanachama wa Simba ule msimu wa 16 17 wakati tunafanya marekebisho ya katiba kuelekea kwenye mchakato wa nini wa mabadiliko, pale ndo Simba alipoanza kufia, ndio ilipoanza kuharibikia pale.
Uone sasa. Yeah.
Unakuta baadhi ya wanachama wakinyosha vidole ili wapinge hoja, wafanye nini, watoe mapendekezo, wanaambua wenzao wale wale mle ndani, yeye tulieni, matuchelewesha kula biliani.
Mm.
Sasa biliani ndio imetupalia hii.
Sasa muone hata hichi mnachokifanya kinaweza isiwe suluhisho kabla ya kuanza na katiba.
Nisikilize. Unajua kitu nyumba inapoharibika, sawa, inapoweka crack.
Yeah.
Ili kuijenga kiumadhubuti, sio kuanza kuzibaziba yale makreki. Unatakiwa ubomoe uanze msingi chini. Sasa ndio maana watu tunaanzia chini. Hizi harakati ujue zimeanza, tunaanzia chini. Umeelewa? Sasa haya mabadiliko huwezi ukafanya kama timu haifanyi vizuri. Umeelewa? Lazima timu iwe katika motion yake, ndiko huku mambo mengine yanaendelea kubadilika. Kwa mfano kama mimi, ndio maana mimi niko kiharakati zaidi. Mimi vitu ninavyodili navyo, mimi sidili na usajili sijui ni no.
Sajili.
Mimi vitu ninavyodili nalo kwanza wasajili wanachama mpya. Yaani kama katiba hii ya maboresho ya juzi kati tarehe 21 ilivyozungumza kuwa hakuna ukomo wa wanachama.
Okay.
Katiba ya Simba ile ya 18 2018 mwisho ukomo wa wanachama ni 50,000. Wengi hawajui. Umeelewa? Sasa timu kubwa kama Simba iwe na wanachama 50,000 tosha.
Yeah.
Mwingine akitaka kuingia anatakiwa asubiri watu wafanye nini, wajiuzuru, watu watoke mle ndani, watu wafe ndio wewe na wewe ufanye nini?
Wewe mwanachama.
Uingie. Umeelewa? Na wakati wote I know unapozungumzia pesa, haya mabadiliko tunayafanya ili timu hii iwe na nini?
Na pesa.
Na pesa. Sasa wanachama ni pesa. Mwanachama mmoja, ukizungumzia mwanachama mmoja wa Simba sasa hivi mpaka anasajiliwa na kadi ni shilingi 30,000.
Yeah.
Hivi una wanachama 400,000 kwa mwaka una shilingi ngapi?
Pesa nyingi sana.
Una bilioni 12. Hivi ungepiga kelele moja weke. Hilo la kwanza. Kwanza wasajiliwa wanachama wapya kwanza. First of all wanachama ni pesa. Pili kutakuwa na new vision ambazo zitaingia ndani ya nini? Ndani ya club. Kwa sababu mimi what I know, ili uwe na uongozi bora lazima uwe na mashabiki bora na wanachama bora ambao wanaweza wakakosoa na wakarekebisha.
Sio kusifia tu.
Sio kusifia tu. Sio mtu anaitwa anapewa 200 300. Mimi hata unipe shilingi ngapi shehe? Naona kabisa timu yangu, timu inaingia mtaloni. Mimi huwezi ukanipa 100,000 wewe nikae niipoteze Simba. Umeelewa? Cha pili, Isa. Idadi za Isa za Simba isijulikane. Leo wana Simba wengi hawajui Simba ina Isa ngapi. Mpaka sasa hivi haijulikani Simba ina Isa ngapi. Ukimuuliza mtu anakuambia 51. 51 ni asilimia za uwekezaji. Umeelewa? Sio idadi ya Isa. Idadi ya Isa isijulikane na zinauzwa shilingi ngapi na watu wauziwe Isa zao. Watu wauziwe.